Wengi hao wanaofanya biashara nyingi sana kutoka labda wanaimport vitu kutoka China, kutoka wapi, nambari kubwa wanatoa sacrifice za watu ndio zile biashara zao ziweze kuinuliwa. So inapofika msimu wa Disemba, nataka niwaambie sasa, sacrifice mara mingi inatolewa muda gani? Sacrifice nyingi unakutanga inatolewa sana kuanzia mwezi wa sita, mwezi wa nane, kisha mwezi wa 12. Utakuta ukiangalia kwa wingi sana utakutanga kuanzia mwezi wa sita kuna mauaji mengi sana yanatokezea. Inapotoka na mengi yanaanzanga wakati kuna mengine wakati watu wameruka mwaka, baada ya mwaka kuruka.
Guys, is your girl hii na tuko ndani ya Penina Rasugu TV. So guys, leo tumetafuta Bishop, kuna mambo ningependa atufunze. Karibu sana Bishop.
Asante sana, karibuni sana. Karibu Penina Rasugu TV. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya siku nyingine ambayo imeifanya. Jina langu naitwa Bishop Israel Yohana, mimi askofu wa makanisa yanaitwa Soul Winning and Healing Ministry. Mimi ndiye yule yule aliyekuwa kiwete na Mungu akaniponya. Na Mungu aliyeniponya nimeona akitenda makuu, nimeona akiponya watu, nimeona shuhuda ama nimesikia shuhuda kutoka pembe zote za ulimwengu kwamba Mungu anaponya watu, Mungu anarejesha maisha ya watu na Mungu anawatendea makuu. Wewe unanitazama, ni vizuri tuambatane pamoja. Karibu sana.
Asante sana Bishop. Bishop, kwa siku ya leo ningependa utufunze mambo na saa hii tuko msimu wa Christmas, na ukiangalia kwa hizi barabara watu wana travel kwenda maushago, watu wana travel kwenda vacation, na accident zinafanyika sana kila siku, kila time na kila saa, yani accident zinafanyika sana. Ningependa utufunze kuhusu mambo na nini hiyo accident. Unajua ukiangalia si kawaida, si kawaida.
Asante sana. Kwanza ni vizuri kwamba tunukuu pia katika maandiko katika Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 18 kuanzia mstari wa 10 inasema, ole wao atoae kafara iwe ni ya mwanadamu ama kondoo. Mtu kama huyo ni mtu ambaye atapata ghadhabu ama hukumu ya Mungu juu yake, na mtu kama analinganishwa na mchawi. Na hivyo hivyo hata Biblia inasema kwamba usiache mchawi akaishi. Kwa hivyo watu wote ambao wanafanya kazi ya uchawi na kutoa makafara ni watu ambao tayari wamejiwekea hukumu ya kifo katika maisha yao. Napoingia katika msimu huu wa Krismasi, tunajua kwamba kuna watu wengi sana ambao maisha yao ama msingi wao umepandwa kupitia kwa makafara wanazotoa barabarani kama kafara za watu na wanyama. Sana sana wengi wanatoa makafara za watu, na ndio nakuta sana katika barabara hizi zetu wameweka madhabahu yao. Tunaangalia sasa kama kuna sehemu ya Nakuru kuna madhabahu ambayo ni ya kafara. Sehemu ya Naivasha pia kuna sehemu fulani pia ambayo ni ya makafara yao, madhabahu yao, ambao watu kila mwaka lazima wakufie ile sehemu. Unapotoka pale kuna madhabahu nyingine ambayo iko Mombasa Road. Mombasa Road tu unapopita nini, unapopita Makutano Junction kwenda kule mbele kabisa, unapopita sehemu ya Sultan Hamud kule Makindu, sehemu fulani pale pia kuna madhabahu ambayo ni ya kutoa kafara ya watu. Na kuna sehemu ambayo sehemu ya na sehemu za kwenda kama Meru, kuna sehemu ambayo inaitwa Tharaka Nithi Bridge. Hiyo imekuwa ni madhabahu tangia kitambo, kwa sababu yule aliyejenga hiyo Tharaka Nithi Bridge mwenyewe inasemekana kwamba alikuwa Mwisraeli, na baada ya kujenga ile bridge yeye mwenyewe alienda akajitoa kafara, alienda akajiua. Kwa hivyo sasa hiyo sehemu hiyo Kuanzia wakati huo imekuwa ni madhabahu ya makafara za watu. Na tunapoangalia sasa, kuna ile international kuna ile ambayo inaitwanga ni international altar ya makafara zote hapa katika barabara zetu, na hiyo ndio inakuanga sehemu ambayo ya Salgaa. Kwa sababu ya Salgaa hiyo barabara inapita magari za nchi tatu, inapita magari za Tanzania, na unajua sasa ukienda katika Tanzania hivyo utaenda mpaka Mozambiki upande huu mwingine, utaenda mpaka Kongo upande huu mwingine. Kwa hivyo madhabahu yote iko mahali panaitwa Salgaa. Ukitoka mahali pale utaenda uingie Uganda, ama uende uingie Sudan, ama uende sehemu ya Ethiopia. Sasa unakutana magari mingi ambayo yanaenda nchi hizo zote mpaka Zambia, lazima yapite mahali panaitwa Salgaa. So Salgaa ndio madhabahu ambayo ni ya watu kutoka nchi nyingi sana, ambao madhabahu yao yako sehemu ambapo inaitwa Salgaa. Na ukiangalia hata Salgaa penyewe kuna makaburi ambaye yalizikwa, yalichimbwa pale na yakazikwa watu wengi sana mahali pale. So unakuta kwamba ni madhabahu hiyo, ni madhabahu, na pia kuna roho ya kifo mahali pale. So katika nchi ya Kenya hii, inapofikia msimu wa Disemba, ni vizuri watu walipate vizuri. Inapofikia msimu wa Disemba, ni vizuri sana mtu umejihami kiroho, na pia hata nawe pia uwe kwamba una ulinzi wa kiroho. Maana watu wanaotolewa kafara pale si kila mtu, si kila mtu, kwa sababu unaelewa kwamba kila madhabahu ina watu wale ambao inajua wana nini, wanatolewa kafara. Na mara nyingi unakutanga wengi ambao wanatolewa kafara, unakutanga huyu mtu ni mtu amebeba nyota kubwa ya maisha. So wachawi wanajuanga huyu mtu amebeba nyota kubwa ya maisha. Na unaweza angalia tu labda kwenye gari hilo, gari linaweza kufa, linaweza anguka, wakufe watu 60 kwa sababu ya mtu mmoja peke yake, ama wakufe watu 56 kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye anatakikana mahali pale. Kwa hivyo mtu mmoja anaweza cost kifo cha mamia cha watu wengi kwa sababu ni yeye targeted. Sababu labda yeye mwenyewe yuko targeted, yuko kwenye gari fulani, na kwa sababu yeye ndiye anatargetiwa mahali pale, utakuta lile gari litapata ajali na karibu kila mtu atakufa mahali pale kwa sababu tu ya mtu mmoja ambaye anatakikana mahali pale. So kuna watu ambao ni wafanyabiashara wakubwa sana katika nchi ya Kenya, wafanyabiashara wa nchi wakubwa sana, wengi wao wanafanyanga kazi kupitia kwa makafara ambazo wanayofanya. Na wengi wao unakutaga, wengi wao ni wenye makampuni za magari, na mimi sitaji kampuni yoyote, lakini kuna wengi wao ambao ni wanini wana haya makampuni ya magari ya abiria. Siko hapa kutaja, lakini ninajua wengi wao ni wale ambao wana makampuni ya magari makubwa makubwa haya, na wengi wao pia ni wale ambao wana makampuni za malori, na wengine pia ni wa kampuni hizi za kuuza petroleum, mafuta. So nambari kubwa ya hawa wafanya biashara wa aina ile, unakutaga biashara yao ili iinuke, utakuta kwamba lazima kafara ya damu itolewe. Sana sana kuna hao wanabiashara ambao wanatoka nchi ya Somali. Wanabiashara wanaotoka nchi ya Somali, wengi wao unakutaga biashara zao nyingi wanafanyanga kupitia kwa makafara za watu. Ukienda kama Eastleigh, ukiingia kama Eastleigh utakutanga nyumba nyingi ama ghorofa nyingi kubwa. Utakutanga nje ile ghorofa utakuta kuna kiwete mmoja, mtu ambaye hajielewi, labda tu anakaa hata ni kama amepooza upande mmoja, anafanya fanyanga tu mikono hivi, hata hajielewi, anamwaga mwaga mate. Lakini huyo ndio mwenye huwa analinda hiyo ghorofa, ndio anafanyanga hiyo ghorofa watu wakiingia ndani, ndio anafanyanga hiyo ghorofa inapata pesa. Anapokaa tu mahali pale, watu wataingia ndani wa shop kwa ile ghorofa na wanunue mamilioni ya pesa, wache ndani mahali pale.
So yule mwenye yuko hapo ndiye anafanya zile pesa zinapatikana. Kwa sababu yeye ndiye ametolewa kafara kwa sababu hiyo plot. Yeye ndio hizo pesa zimepatikana kupitia kwa huyo mtu. So na kunao wengine hawa ambao unakutanga sasa kama wenye magari kubwa kubwa hizi, wenye kuna magari, kuna watu unakutaka na kuna wafanya biashara wenye magari mengi ambao unakutanga labda inatoka kama town kwenda Kamulu, ama zingine zinafika kule kunaitwa Malaa, ama sehemu inaitwa nini, Koma. So unakutanga kwamba yule mtu asubuhi kabla abebe mtu, gari inawezekana imelala town, lakini masharti ni ya kwamba kabla abebe mtu ataenda straight mpaka afike Koma, achukue hiyo miti ama zile nini ambazo ni nini za gari za kufanya biashara, aweke kwenye hiyo gari yake. Akishaweka kwenye hiyo gari, basi hiyo gari itabeba, itabeba, itafanya biashara, itafanya biashara, jioni arudishe nini ile kitu aliyopatiwa ama hiyo dawa aliyopatiwa kule sehemu za Koma. So baada ya kurudisha hiyo tena, atarudisha gari yake aende empty bila kubeba mtu mpaka mahali penye nalala. Hiyo ndio masharti. Ndio ujue kwamba baraka za waganga ziko na masharti magumu sana. Na kuna watu wengi sana hiyo njia ya Koma unaonanga jioni wakienda kule. Wengi wao wanaendanga kurudisha, wanaenda kurudisha zile mizimu ambayo wamepatiwa ya kufanya biashara. So na asipofuata masharti, hapo ndio nasikiaga sasa driver huyo asipofuata masharti, hiyo driver anakuja tu katikati ya barabara, anaona mtu kama ni mtu ametokezea katikati ya barabara, anamgonga huyo mtu anakufa, na si mtu. Baada ya mtu kukufa, kumgonga akufe, sasa wenye gari wanakuja wanasema umeua mtu. Na sasa kwa sababu umeua mtu, umefutwa kazi. Sasa anafutwa kazi na hawezi patiwa mshahara hata shilingi moja. Anapotea hivyo. Na wengi wanaoendesha magari wanajua ninamaanisha nini, kile ambacho ninachomaanisha. So wengi wa hizi biashara unazoona nyingi sana, biashara hizi za nini, za transit good, wengi hao wanaoleta makonteina kutoka nchi ya ng'ambo, wanaoleta makonteina kwenye meli, wengi hao wanaofanya biashara nyingi sana kutoka labda wana import vitu kutoka China, kutoka wapi, nambari kubwa wanatoa sacrifice za watu, ndio zile biashara zao ziweze kuinuliwa. So inapofika msimu wa Disemba, nataka niwaambie sasa, sacrifice mara mingi inatolewa muda gani? Sacrifice nyingi unakutanga inatolewa sana kuanzia mwezi wa 6, mwezi wa 8, kisha mwezi wa 12. Utakuta ukiangalia kwa wingi sana utakutanga kuanzia mwezi wa 6 kuna mauaji mengi sana yanatokezea. Inapotoka na mengi yanaanzanga wakati, kuna mengine wakati watu wameruka mwaka, baada ya mwaka kuruka. Kuna ile ambayo inatolewanga kwa sababu ya kushukuru, Kwa sababu ya mwaka mpya. Alafu baada ya hapo, napofika mwezi wa 6, kuna ile ambayo sasa ni sacrifice ya katikati ya mwaka. Unapotoka hiyo sacrifice ya katikati ya mwaka, unakuja kuna nyingine hii ya mwezi wa 8. Alafu sasa hii ya Disemba. Ya Disemba hii unakuta kwamba sasa wao wanatakasa mwaka wao. Wanapotakasa mwaka wao sasa wanaanza mwaka mwingine wakiwa na nguvu nyingi sana. Na ndio nasikia kwenye Biblia inasema kwamba kizazi cha giza kina maono makuu kushinda kizazi cha mwangaza. Kwa sababu watu wa Mungu mara mingi wanalianga tu, tunapitia hali, tunapitia hali, tunapitia hali, lakini hawajui jinsi ya connect baraka zao na Mungu. Mimi naonanga watu wengi sana, mtu akimaliza mwaka anafaa amalize mwaka na kitu kinaitwa thanksgiving kwa Mungu. Unatoa thanksgiving kwa Mungu. Kuna wengine wanaita sacrifice ama nini, lakini kuna wanasema kwamba thanksgiving, unaweza kuita sacrifice, uite nini, lakini thanksgiving unachukuanga sadaka ya kushukuru Mungu Kwa sababu ya mwaka ambao amekulinda, kwa sababu ya watoto wako, kwa sababu ya familia yako, kwa sababu ya kazi yako, kwa sababu ya biashara yako, unaipeana kwa Mungu. Unapoipeana kwa Mungu, pia unaporuka mwaka, unapoanza mwaka pia unatoanga sadaka ya shukurani. Pia sadaka ya shukurani kwamba Mungu umeniwezesha nimeruka mwaka mpya. Kwa hivyo tena unatoa sadaka ya shukurani ya kwambia Mungu, mwaka huu nimeukabidhi mikononi mwako. Nilinde mwaka huu, linda kazi yangu mwaka huu, linda biashara yangu mwaka huu, na Mungu maono yangu yakatimie mwaka huu. Hayo ni maono. Na pia mwaka unapofika katikati pia ni vizuri pia kushukuru Mungu. Na napoeleza kwamba habari ya namba 8 ama namba 7, Kama wale wengi wanatumia nguvu za giza, wale nguvu za giza wanatoa sacrifice yao sana mwezi wa 6. Lakini Wakristo wengi, mimi nawapatia labda revelation, si lazima uifuate, lakini nategemea vile ambavyo Roho wa Mungu atakufunulia. Namba 7 inamaanisha ukamilifu. Namba 7, the mwezi wa namba 7 ni mwezi wa ukamilifu, na mwezi wa 8 inamaanisha ni mwezi wa mwanzo mpya. Inapofika mwezi wa 7 ama mwezi wa 8, ni vizuri pia hata wewe mwenyewe vile Mungu ambavyo amekubariki. Si masharti, na mimi nakufundisha kwamba si masharti nawekea watu. Lakini watu wa Mungu ni vizuri watembee kama macho yao ya roho yamefunguka. Unapofika mwezi wa 8 ni vizuri unakuwa na mwanzo mpya. Mwenyewe unachukuanga labda sadaka yako, unaenda katika nyumba ya Mungu na unamwambia Mungu, hii nimeleta kama mwanzo mpya kwako. Wakati mwingine hata si lazima kwamba ushare na nini na mtu yeyote. Hapana, kwa sababu jambo la kwanza watu wa Mungu, unajua wengi hawajui kukeep secret. Lakini watu wa giza wanajua kukeep secret yao sana. Wachawi wanajua kukeep secret yao sana. Mtu aliyeokoka unakutaka kwamba wengi wao hawajui kuficha siri. Mtu unakutaka huyu hata wakati ambapo chukua sadaka ya mzaliwa wa kwanza anataka kutangazia watu, niko na sadaka yangu ya mzaliwa wa kwanza nataka nipeleke kanisani. Unaona watangazia wengi ni destiny killers. Unaona watangazia wengi ni wachawi. Ama unasema kwamba nataka kutoa sadaka. Unatangazia watu ambao watafunga hiyo milango na hutawahi toa hiyo sadaka. Ama wengine unashare nao wanakuvunja moyo, wanakuambia, "Hey, wewe hiyo hufai kupeleka," na unawasikiza. Inapofika ni wakati labda wa kupeleka hazina yako nyumba ya Mungu ama sadaka yako nyumba ya Mungu, si vizuri kushare na watu. Ni vizuri iwe siri ya moyo wako. Unapoenda kutoa katika madhabahu ya Mungu, ni siri, iwe siri ya moyo wako. Lakini watu wengine wanaposhare siri ya moyo wao na watu, hapo ndio shetani anachukua nafasi kubwa. So nafikiri watu wa Mungu ni vizuri sasa, kwa yale machache nimewafunza, nimfunguke macho yenu ya kiroho. Watu wa giza wasio wanashinda nyinyi, wakati wanaenda kutoa madhabihu zao, wanapotoa kafara zenu, nanyi pia ni vizuri kwamba mumejipeana kwa Mungu. Ni vizuri pia mnajua hata kumshukuru Mungu. Ni vizuri hata wakati mwingine ambao tu kufanya kile kitu tu ambacho unakuta kwamba hiki kitu ninapofanya kwa Mungu, ni vizuri kujua kumwabudu Mungu na kile ambacho uko nacho. Na unapofundisha hapa kumwabudu Mungu na kile ambacho uko nacho, inatoka sadaka ya upendo. Vile unavyompenda Mungu, unamwabudu Mungu na kile unacho nacho, si kwa masharti, sio kusurutisha, ama unaambiwa kwa kiwango fulani lazima utoe kiwango fulani. Hapana. Sadaka unayepeleka kwa Mungu wa Mungu na kwa nyumba ya Mungu unaipata kibali, ni ile imetoka ndani ya moyo wako. Ni ile umekaa chini ukaona kwamba hii ninafaa kumwabudu Mungu nayo, hiyo ndio inapata kibali mbele za Mungu. Sio naambiwanga kwamba nendo lete sijui 7,000, nendo lete 200,000, nendo lete milioni 1, nendo uuze shamba yako, ulete kwa shamba kwa nini, au nenda uuze mazao yote yako, na mambo mengine yote ni utapeli na uganga mtupu. Lakini inapofika ni kumwabudu Mungu na sadaka yako, unaangalianga dhamana, dhamana ya maisha yako, dhamana ya watoto wako, Dhamana ya kazi yako, dhamana ya familia yako, basi unaona hii, unaangalia unasema hii ninapopeleka katika nyumba ya Mungu, Mungu atapokea utukufu, na unapeleka moyo wako ukiwa na amani, sio kwamba umeshurutishwa na mtu mmoja yote. Hiyo ndio inaleta baraka, hiyo ndio inafungua milango. So kwa kufikia hapo, nafikiri kwamba tunaweza fungia hapa siku ya leo, na tunapoelekea msimu wa Merry Christmas, ni vizuri kwamba wewe share na mwenzako, share upendo na mwenzako. Mimi nasema kwamba ni wakati ambapo wa kushare love na mwingine, si wakati ambapo labda tu wa kusherehekea, oh, Yesu amezaliwa msalabani, ndio wakati labda wewe wa kuabudu sana, ni wakati wa kuomba sana. Hapana, ni wakati wa kushare love na mwenzako, kwa sababu Mungu ni pendo, na kama Mungu ni pendo, basi share upendo na mwenzako. Wewe labda umebarikiwa mahali pale, kuna watu ambao wako kwenye streets huku, kuna watu ambao wako kwenye streets hawajui watakula nini. Ni vizuri ushare na wale watu. Kuna watu ambao tuko nao huku kwenye slums ambao hawajui hata Christmas watakula nini. Share na wale watu, watumie hata unga moja ya ngano. Watumie hata kama ni bando, hata kama ni mbili ama ni tatu. Watununulie hata kama ni mchele, hata kama ni gunia moja. Na wale watu share nao upendo. Unaweza share na mtu upendo, hata unaweza kumnunulia hata nguo, unaweza kumnunulia hata kiatu. Hawa mama huku wengine hata kuvaa kiatu mpya ni ngumu. Wengine hata watoto wengine kupata hata ile nguo tu ya kusema kwamba hii nguo anaweza vaa nguo mzuri ni shida. So kama unanisikiza mahali pale, unaweza kuwa baraka kwa watu wa slums. Ni vizuri pia uweze, kuna namba yetu pale ya foundation ambayo inakuja kwenye, imeandikwa kwenye screen pale, na kama labda kuna hitaji uko nalo moyoni mwako na ungetaka tuweze kuomba pamoja, nambari yangu ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki.